Kwa mfano mtoto amefariki, anadaiwa, mzazi wake ndo mwenye haki ya kulipa deni la mwanaye kwa sababu hawezi kumnyanyasa. Lakini anaweza akalipa deni dada yako, kesho kasikia kafa, mimi kaniachia madeni tu, wewe mwenyewe kwa nataka nikanunue abaya, akaanza kusononeka, we bado ukaendelea na mtihani, sababu anakuwa akakulipia kila hajalizika, kama anakusimanga.
Kama anakusimama.
Lakini anapokulipia mzazi wako analipa kwa moyo mkunjufu. Anapokulipia mwanao analipa kwa moyo mkunjufu. Na hata mali za marehemu wasimamizi ni watu wao. Anapofariki baba, watoto wakawepo, kama mna umoja mnasimamia mali wenyewe, watoto wa marehemu. Kama mnakuwa hamna umoja, anatakiwa babu yenu ambaye amemzaa yule marehemu ndio asimamie. Lakini utakuta leo mali ya marehemu anajitokeza, mimi huyu marehemu ndo ndugu yangu, anasimamia mdogo mtu ama kaka mtu, wanaingia katika dhulma, kwa sababu nyoyo sasa hivi zimepinda, hazijanyooka.
Ndio zimekuwa mbaya.
Hata mimi na shemeji yangu anaitwa Sefu. Sefu, hata wao mzazi wao alivyofariki walikataliwa kusimamia mali wao wenyewe kabisa kabisa.
Katu katu.
Kaja kusimamia mali mtu ambaye anaishi huko, hata kazi hata kibarua sijui kama anafanya.
Tofauti na familia.
Naam. Basi wanavyoyumbishwa kiukweli ni huruma kabisa.
Inasikitisha.
Wakati wenyewe watu wazima nao wanajimudu kusimamia haki ya mzazi wao. Ile imekuwa kama mila, sisi watoto mnakuwa watu wazima, lakini mali lazima wahusishwe ndugu ndio asimamie. Sasa hii sijui inakuwa nini, sijui dini, sijui mila, sielewi hapo.
Kwa hiyo tuzike au tulipe deni?
Hapo ndo pagumu sasa. Bwana Kisu, tunazika au tunalipa deni?
Ngoja nije Bwana Kisu. Tusikilize.